Soko la Ngamiani ni miongoni mwa soko kongwe katika mkoa wa Tanga, ambapo mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Buriani amefanya ziara ya kikazi katika soko hili, na mara baada ya kufika katika soko hili alikutana na changamoto mbalimbali kutoka kwa wafanyabiashara, na hivyo akatoa tamko la serikali.
Kama utaona kuna bango linaonyesha kwamba kuna ukarabati katika soko letu. Uongozi wa jiji la Tanga umetenga milioni 100 kwa ajili ya ukarabati. Sasa tumekuja kuongea na uongozi wa soko ili kukubaliana jinsi ya kufanya ukarabati. Hatuna makusudio ya kufunga soko zima ukarabati ufanyike. Tunataka vijana wetu, kina mama, wazee ambao wanafanya shughuli hizi za soko waendelee na shughuli hizo, tukiendelea kufanya ukarabati kipande kwa kipande. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo tumekubaliana na tumekagua pale, tumeona kwamba kuna eneo ambalo lilikuwa lina changamoto, na hilo eneo ambalo tulianze nalo hilo ili tuweze kuendelea, sio soko zima ambayo maji yanavuja. Kwa hivyo kuna clip inaendelea kusambaa ambayo inaonyesha taswira kama soko la Mgandini maji yote yanamwagika, la Ngamiani maji yanavuja, kama vile uongozi hauna huruma na wananchi. Mimi niseme tu katika moja ya mambo ambayo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anayoelekeza kwa sisi ambao tunamsaidia ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu hawana taharuki, wananchi wetu hawana kadhia, wananchi wetu hawana fedheha yoyote katika mazingira yao yoyote ya kazi ama katika mazingira ambayo yanawapatia kipato. Na ndio maana mmeona ile shika shika na nini, tunaambiana, tunakubaliana, tunafanyaje shughuli zetu katika mazingira yenye utu na kazi iweze kuendelea. Kwa hiyo tumekubaliana na uongozi wa soko kwamba kazi hii ianze leo, na kwa sababu mkandarasi yupo, fedha zipo na kazi zilianza kwa maana ya kupiga rangi. Sasa tuwezue mabati, lakini sio yote. Twende kipande kwa kipande ili wale wanaofanya shughuli zao wasogee waweze kufanyiwa mabati yakawekwa. Tukaendelea hivyo hivyo tukamaliza soko letu. Na nimeelekeza kwamba wawe wafanyakazi wa kutosha. Mpaka hapo bidi mtuambie tuongeze, hata ikibidi tuwalete wafungwa waweze kufanya kazi hii kwa heshima kubwa, na nyinyi mpate mazingira mazuri ya kuweza kufanya kazi. Kwa hivyo niwatoe tu hofu wa Tanzania ambao labda walidhani kwamba ile hali iko mpaka sasa. Ile hali ilikuwa ni ya muda mrefu, sio hali iliyoko sasa. Ni kweli kuna baadhi ya maeneo bado kuna vuja vuja, na ndiyo tumesema kwamba tunabadilisha mabati hayo, na kazi hii inaendelea kwa kushirikiana na uongozi wa soko.
Kama tu alivyoongea mkuu wetu wa mkoa, kiasi cha fedha shilingi milioni 100 zimeshatolewa kwa ajili ya kazi ya ukarabati wa soko. Tumeingia mkataba na mkandarasi, atarekebisha soko kama ilivyoagizwa kwenye mkataba. Na wale ambao wanasema kwamba kuna fedha ambayo imetolewa, mpaka sasa hivi, mpaka ukarabati huu unafanyika, hakuna fedha yoyote ambayo imelipwa. Kwa hiyo mkandarasi ataendelea kufanya kazi kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni alizowekewa mpaka hapo tutakapokabidhi soko letu. Of course kazi imeshaanza na itaenda kwa hatua. Tumeanza hatua ya kwanza, tutaenda hatua ya pili mpaka ya mwisho ambapo tutashirikiana na uongozi wa soko ili kila kitu kiende vizuri. Hatutaacha uongozi wa soko tukaendelea kujifanyia sisi wenyewe.
Kimsingi mkataba wetu sisi unavyomwelekeza mkandarasi ilikuwa ni kurekebisha zile sehemu zote zilizokuwa zina changamoto, kuondoa yale mabati chakavu na kuweka mabati mapya, kurekebisha mifumo ya mifereji kwa sababu walikuwa na changamoto za maji kutuama sana. Kwa hiyo kurekebisha mifereji yote ile na kutoa maji ya uchafu kutoka kwenye samaki kwenye sehemu nyingine kupeleka kwenye mfereji mkubwa. Hizo kazi zote mkandarasi alikuwa ameshazianza. Kama tulivyokuwa tumezungumza kwamba ni kazi inabidi sisi twende nazo, wakati huo huo wafanyabiashara nao waendelee kuwepo. Kwa hizo changamoto ndogo ndogo zilizojitokeza tunajitahidi kuziweka sawa katika pande zote mbili. Uwepo wa wafanyabiashara usiathiri kazi, utendaji wa kazi usiathiri wafanyabiashara. Kwa hiyo kwa hapa tulipofikia, maelekezo mama tumeyapokea na tutahakikisha hilo jambo lote linakwenda vizuri ili kuweza kuwasaidia watu, kwa sababu pia tuko kwenye kipindi cha mvua. Tutafanya hilo la kuondoa hayo mabati kuanzia leo kwa haraka na kurekebisha hiyo miundombinu ili tena changamoto isije ikajitokeza.
Kikubwa namshukuru mkuu wa mkoa, kwa kweli ametutatulia jambo hili Wepesi kabisa. Kwa jina naitwa Shabani Ramadhani Vorogwe, ni mwenyekiti wa soko la Ngamiani. Lakini kwa kumshukuru mkuu wa mkoa, maana ni mambo mengi yanatusaidia. Mimi nasema tumuombee dua kwa Mungu.
Dr. Samia oye!
Na Mheshimiwa Rais tunamshukuru kwa sababu neema zote hizi za mkuu wa mkoa huyu kutokana na Mheshimiwa Rais.
Mama Samia oye! Tunashukuru sana.
Neema za kumpata Mheshimiwa Batilda Buriani ni kutoka kwa nani?
Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunamshukuru Rais, tunamshukuru mkuu wa mkoa, tunashukuru na uongozi wa jiji.
Mimi kwa hilo ninawashauri sana wafanyabiashara wenzangu, kwa namna ilivyo tusiwe na mhemko. Tunapoona changamoto, viongozi wetu wapo, tuna mwenyekiti wa soko, katibu, tukae pamoja tuongee nao tuweze kuzitatua hizi changamoto, badala ya kwenda kukurupuka na kwenda kufanya vitu ambavyo sio sahihi. Tunaomba wafanyabiashara tuwe pamoja, hata hao wote wenye shughuli humu ndani, kama kuna changamoto tuone viongozi wetu watatusaidia, na kama kuna zaidi ya kumuona hata mkuu wa mkoa, anajua mkuu wa mkoa ni mtulivu na ni msikivu, yuko tayari kuongea na wananchi wake, atatusikiliza na tutafanya kazi bega kwa bega naye.
Kutoka hapa katika soko hili la Ngamiani lililopo katika halmashauri ya jiji la Tanga, Ibrahim Kunoga, Global TV.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.